Ujazo wa Roho Mtakatifu ni nini? Ujazo wa Roho Mtakatifu ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Hii ni huduma ya Ufunuo wa Imani, mahali ambapo tunatoa mafundisho na masomo kuhusiana na Injili ya Kristo Yesu. Mimi ni Paul Mtunda na hii ni huduma ya Ufunuo wa Imani. Unaweza ukatufuata kwenye kurasa zetu zingine za Facebook na Instagram kwa jina hilo hilo la Ufunuo wa Imani. Kama ni mgeni kutazama video zetu, tunakuomba kusubscribe, kushare, kulike na kucomment katika video hii. Nia yetu ni kufundisha kweli ya Kristo, Injili ya Kristo. Na leo hii tunaangalia ujazo wa Roho Mtakatifu. Katika masomo yaliyopita tumejitahidi kwenda kwa undani kufafanua swala ubatizo wa Roho Mtakatifu na ubatizo wa maji. Tukafikia hitimisho kuwa ubatizo wa maji ulikoma kwa Yohana Mbatizaji. Baada ya Yesu kufufuka, ubatizo pekee ni ule wa Roho Mtakatifu ambao ni imani katika Kristo Yesu. Yeyote aliyemwamini amebatizwa kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 4 hadi wa 5, maandiko yanasema, mwili mmoja na roho moja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu, Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja. Ubatizo upi? Ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Kitabu cha Warumi sura ya 6 mstari wa 3 hadi wa 7. Maandiko yanasema, amfahamu ya kuwa sisi sote tulibatizwa katika Kristo Yesu, tulibatizwa katika mauti yake? Bali tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika kwa mfano kwa kufufuka kwake. Mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubadilike, tusitumikie dhambi tena, kwa kuwa yeye alikufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Baada ya kujifunza kuhusu ubatizo wa Roho Mtakatifu, leo tujifunze kitu kingine ambacho ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Kabla ya kulifafanua hili, lazima tutambue kitu kimoja ambacho ni muhimu sana katika usomaji wa maandiko na kuelewa, hasa katika vitabu vya Agano Jipya. Watu wengi wanachanganya maana ya ubatizo wa Roho Mtakatifu na ujazo wa Roho Mtakatifu na kusema hiki ni kitu kimoja. Wanatumia msingi wa kitabu cha Matendo ya Mitume. Vitabu vinne vya Injili, Mathayo, Marko, Luka na Yohana, pamoja na kitabu cha Matendo ya Mitume, hivi si vitabu vya ufunuo wa Kristo. Vina kiwango kidogo sana cha ufunuo wa Kristo. Hivi ni vitabu vya kihistoria, vimejaa taarifa ya vitu ambavyo watu walishuhudia na kuvisikia. Waandishi wa vitabu hivi waliviandika kueleza kile walichokisikia na walichoona katika mwili. Ukisoma kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 4, mahali hapo maandiko anasema, kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu, kama walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi kwenye kuyaona na watumishi wa lile neno tokea mwanzo. Nimeona vema mimi nami, kwa kuwa nimejitafutia usahihi wa mambo hayo yote tangu mwanzo, kukuandikia kwa taratibu, Teofilo mtukufu, upate kujua hakika mambo yale uliyofundishwa. Huyu ni Luka, daktari na mwanahistoria ambaye amefanya utafiti kuhusu habari za Yesu na kuziandika ili Teofilo azisome ili kuthibitisha baadhi ya mambo aliyosikia kuhusu Yesu Kristo. Kitabu cha Yohana sura 21 mstari wa 24 hadi 25, maandiko yanasema, huyu ndiye yule mwanafunzi ayashuhudiaye haya na aliyeandika haya, nasi twajua kuwa ushuhuda wake ni kweli. Kuna mambo mengi aliyofanya Yesu ambayo yakiandikwa moja moja, nadhani hata ulimwengu usingetosha kwa vile vitabu vitakavyoandikwa. Yohana anaeleza yale aliyoandika yaliyotokana na ushuhuda wake wa macho kuhusu Yesu Kristo. Angalia hapa Yohana sura 20 mstari wa 31 hadi mstari wa 30 hadi 31. Basi kuna ishara nyingi Kuna ishara nyingine nyingi alizofanya Yesu mbele ya wanafunzi wake zisizoandikwa katika kitabu hiki, lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini muwe na uzima kwa jina lake. Yohana anaendelea kusema kwenye ushuhuda wake, ameelezea ishara alizozifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake, ingawa zipo zingine ambazo hakuziandika. Anaendelea kusema lengo la kuziandika ni kufanya watu waamini kwamba Yesu ndiye mwana wa Mungu, na kwa kuamini tuwe na uzima kwa jina lake. Huyu ni Yohana yule yule aliyeandika vitabu vya Yohana wa Ufunuo wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa pili wa Yohana na waraka wa tatu wa Yohana. Angalia hapa anachosema kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 4. Lile lililokuwa tangu mwanzo, tulilosikia, tuliloliona kwa macho yetu, tulilotazama na mikono yetu ikalipapasa, kwa habari ya neno la uzima. Na uzima huo ulidhihirika, nasi tumeona, tena twashuhudia na kuwahubiri ninyi ule uzima wa milele uliokuwa kwa Baba ukadhihirika kwetu. Hili tuliliona na kulisikia, twahubiri na ninyi, ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi. Na ushirika wetu ni pamoja na Baba na pamoja na Mwana wake Yesu Kristo. Na haya twayaandika ili furaha yetu itimizwe. Mstari wa 3 anazungumza kuhusu lile waliloliona na kulisikia. Mstari wa kwanza anasema, tulilosikia, tuliloliona kwa macho yetu, tulilotazama kwa mikono yetu ikaipapasa. Anaendelea kusema kuwa ni neno la uzima ambaye ni Yesu Kristo. Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza na mstari wa 14. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Mstari wa 14. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Anazungumzia neno aliyefanyika mwili, yani Kristo. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 22 na mstari wa 32. Enyi wanaume wa Israeli, sikilizeni maneno haya. Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu, kama ninyi wenyewe mnavyojua. Mstari wa 32. Yesu huyo Mungu alimfufua, na sisi sote tu mashahidi wake. Vitabu vya Injili vimejaa taarifa kuhusu Yesu kama alivyoshuhudiwa na kusikiwa na watu walioandika hivi vitabu, na lengo la kuandika ilikuwa ni watu waamini kuwa Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa nini waamini? Kwa sababu katika Torati na manabii ziliandikwa habari zake, na yeye ndiyo utimilifu wa yaliyoandikwa. Shuhuda hizo ziliandikwa ili kuthibitisha hili. Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 3 hadi wa 8, maandiko yanasema, kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alimtokea Kefa, tena na wale tenashara. Baadaye aliwatokea ndugu zaidi ya 500 pamoja, katika hao wengi wanaishi hata sasa, ila baadhi yao wamelala. Baadaye akamtokea Yakobo, tena na mitume wote, na mwisho wao watu wote alinitokea mimi kama ni mtu aliyezaliwa si kwa wakati wake. Yesu alikufa, alizikwa na kufufuka kama yanenavyo maandiko. Iliwabidi wale mashuhuda wa mauti yake na kufufuka kwake katika mwili waandike kuhusu hiki kitu ili watu waamini kwa Yesu kuwa Yesu ni mwana wa Mungu kama yasemavyo maandiko, na katika kuamini wawe na uzima wa milele. Ndio maana unaposoma vitabu vya Injili, Mathayo, Marko, Luka na Yohana, vinaeleza tu maisha ya Yesu katika mwili kabla ya kufa na baada ya kufufuka kama alivyowatokea katika mwili, lakini havina maelezo nini kilitokea katika zile siku tatu Yesu alizokuwa kaburini. Ukisoma vitabu vya Injili na kitabu cha Matendo ya Mitume, kama huwezi kujua katika zile siku tatu za Yesu kaburini kilitokea nini. Yesu alikuwa anafanya nini kaburini kwenye zile siku tatu? Kilichotokea kaburini kinafunuliwa kwenye vitabu vya nyaraka za mitume kuanzia kitabu cha Warumi na kuendelea.
Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 12 mstari wa 40, maandiko yanasema, kwani kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana usiku katika tumbo la nyangumi, hivyo ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku tatu mchana usiku katika moyo wa nchi. Hizi siku tatu za mwana wa Adamu katika moyo wa nchi, huwezi kujua nini kilitokea huko katika vitabu vya Injili na Matendo ya Mitume, kwa sababu hakuna aliyeshuhudia huko. Huko alienda Yesu peke yake. Ili ujue nini kilitokea huko, unahitaji ufunuo wa Roho Mtakatifu ambaye ndiye shuhuda pekee wa nini Yesu alikuwa anafanya kuzimu. Huu ufunuo imefunuliwa na mitume katika nyaraka zao. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 hadi wa 10. Lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio kuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Hayo ambayo jicho halikuyaona wala sikio kuyasikia wala kuingia kwenye moyo wa mwanadamu yanafunuliwa na Roho wa Mungu. Kwa mfano, kuna siku niliongea kwa utani kwamba huwezi kutumia mafundisho ya Yesu ukiwa katika mwili kama fundisho kwa kanisa. Ndio maana kwa kukosa uelewa watu wengi wamepata masomo ya uongozi, ujasiriamali, biashara, kutunza muda, uchumi na jinsi ya kuwa mtu mkuu na ushawishi hapa duniani na kutumia mafundisho ya Yesu, ingawa yeye mwenyewe hakuwa mwalimu wa hayo. Yesu hakuwa mwalimu wa uchumi, biashara, ujasiriamali na kadhalika. Alikuwa mwalimu wa neno la Mungu kuhusu wokovu. Lakini watu wengi wakisoma na kufundisha vitabu vya Injili wanakuja na mafundisho yasiyohusu wokovu, na wengine wanaukataa kabisa wokovu, ila wanatumia maneno ya Yesu kufundisha vitu vyao vya mwilini. Kwa nini mafundisho ya Yesu hayajichoshezi kuwa fundisho kwa kanisa? Yesu alikuwa anaongea na watu wasioamini, watu wa mwilini, watu waliokufa kiroho. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 13 mstari wa 13 hadi wa 16, mahali hapo Biblia inasema, kwa sababu hii nasema nao kwa mifano, kwa kuwa wakitazama hawaoni, wakisikia hawasikii, wala kuelewa. Na neno la nabii Isaya linatimia kwao likisema, kusikia mtasikia wala hamtaelewa, kutazama mtazama wala hamtaona. Maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, na kwa masikio yao hawasikii vema, na macho yao hayakufumbua, wameyafumba, wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka nikawaponya. Lakini heri macho yenu kwa kuwa yaona, na masikio yenu kwa kuwa yasikia. Yesu alifundisha kwa mifano kwa sababu mioyo ya watu alikuwa anaongea nao ilikuwa mizito, mioyo ilikuwa haiamini. Anasema hawa watu walikuwa wamefumba macho yao. Ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Marko sura ya 4 mstari wa 33 hadi 34, kwa mifano mingi ya namna hii alikuwa akisema nao neno lake kwa kadri walivyoweza kusikia, wala pasipo mfano hakusema nao, lakini akawaelekeza wanafunzi wake mwenyewe mambo yote kwa faragha. Pasipo mfano hakusema nao. Mfano ni nini? Mfano ni lugha ya picha ya vitu vya mwilini inayotumika kueleza vile vya rohoni. Kwa kuwa mtu wa mwilini hawezi kuelewa lugha ya rohoni, inabidi utumie mifano ili aelewe kwa kiasi fulani. Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14, basi mwanadamu wa tabia asili hapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yanatambulika kwa jinsi ya rohoni. Mtu wa mwilini hawezi kuelewa mambo ya rohoni, ni upuuzi kwake. Ili akuelewe kidogo, inabidi urudi mwilini uongee lugha yake. Mtu wa mwilini ni yule ambaye hajaamini au hajaokoka. Ndio maana Yesu alitumia mifano. Hii ndio changamoto aliyokuwa nayo Yesu kwenye huduma yake. Hali ya kiroho ya watu alikuwa anaongea nao ilikuwa ni aina gani ya mafundisho awafundishe na namna gani awafundishe wale watu ili kwa kiasi fulani wamuelewe. Ndio maana kile Yesu alipojaribu kuongea nao lugha ya rohoni kulitokea mtafaruku, maana aliwachanganya.
Angalia kwa mfano hapa. Kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa 53 hadi 59. Basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu ana uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama mababa walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele. Maneno hayo alisema katika sinagogi alipokuwa akifundisha huko Kapernaumu. Angalia mistari inayofuata. Yohana sura ya 6 mstari wa 60 hadi wa 31. Basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia walisema, neno hili ni gumu, ni nani awezaye kulisikia? Naye Yesu akafahamu nafsini mwake ya kuwa wanafunzi wake wananung'unika neno hilo, akawaambia, je, neno hili linawakwaza? Ukisoma hii sura ya 6 yote utaona wakati ambao aliongea vitu vya mwilini kila mtu alimuelewa. Shida imekuja alipoanza kuongea lugha ya rohoni, kula na kunywa, mwili na damu. Mtu wa tabia mwilini hawezi kuelewa lugha ya rohoni, ni upuuzi kwake. Mtu ambaye hajazaliwa mara ya pili hawezi kuelewa lugha ya rohoni. Ndio maana Yesu alilazimika kutumia mifano kuongea nao ili at least wamuelewe. Wanafunzi wake walipohitaji kuelewa alimaanisha nini, ilibidi afafanue kwa lugha ya rohoni ili wajue alikuwa anamaanisha nini. Kwa hiyo unaposoma vitabu vya Injili, hasa kwenye mambo aliyofundisha Yesu kwa mifano, lazima ujue ili ni lugha ya mwilini, ile ni lugha ya mwilini, haina ukiroho hata kidogo, isipokuwa umeifafanua. Mifano ya Yesu sio fundisho kwa ajili ya kanisa, ilikuwa ni kwa ajili ya watu wasioamini. Alikuwa anaongea nao. Yohana sura ya 16 mstari wa 12 hadi 14, maandiko anasema, hata bado nikali ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, ataongoza awatie kwenu kweli, atawaongoza awatie kwenu kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Pamoja na ya kwamba Yesu alikaa nao kwa miaka 3, aliwafundisha, lakini bado anasema ninayo mengi ya kuambia, lakini hamuwezi kustahimili. Kwa nini? Hali ya mioyo yenu inanizuia nisiwaambie, kwani hamuwezi kuelewa mpaka mtakapozaliwa mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili ndio kunamfanya mtu aanze kuelewa lugha ya rohoni. Ukishazaliwa mara ya pili, Mungu haongei na wewe kwa mifano tena, anaongea kwa uwazi kabisa. Kitabu cha Yohana sura ya 16 mstari wa 29. Basi wanafunzi wake wakasema, tazama sasa wasema waziwazi, wala huneni mithali yoyote. Wanafunzi wake wanashuhudia kwamba siku zote alinena nao kwa mithali, yani mafumbo. Kwa hiyo unaposoma vitabu vya Injili, Mathayo, Marko, Luka, Yohana, usichukue kila kitu. Hivi ni vitabu vya kihistoria, havikuandikwa kama fundisho kwa ajili ya kanisa. Hii ndio sababu lazima tutafasiri pia kilichoandikwa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume kama ubatizo wa Roho Mtakatifu na ujazo wa Roho Mtakatifu. Lazima vitafsiriwe mwandishi wa kitabu cha Matendo ya Mitume alikuwa anamaanisha nini. Kwa sababu Luka hajaandika kitabu cha Matendo ya Mitume kama ufunuo, aliandika kile walichokiona, kusikia na kuexperience kwenye kanisa la kwanza. Naamini umebarikiwa. Itaendelea video itakayofuata. Wasiliana aliyeiandaa, imeandaliwa na Robert Mwaisaka wa kanisa la Grace and Truth International Church lililopo Ukonga, Mombasa, Dar es Salaam.
Wasiliana Robert Mwaisaka kwa simu namba 0657922658, 0657922658. Robert Mwaisaka wa kanisa la Grace and Truth International Church, Ukonga, Mombasa, Dar es Salaam, na imesomwa kwenu na mimi Paulo Mtunda kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani. Tukutane tena video itakayofuata. Naamini umebarikiwa, na video zetu ni za masomo na mafundisho kuhusiana na Injili ya Kristo. Tukutane tena video itakayofuata. Mungu akubariki sana.